Odi. Odi.
Siri ya mtaa,
Kwa nani huyo?
wanajua we ni mtaa.
Sasa.
Vipi hapo?
Safi, samani, mzee Mgurumali nimemkuta.
Mzee nani?
Mzee Mgurumali yupo?
Huyo mzee unamfahamu?
Namfahamu, ndo maana nikaja hapa.
Hem, pandisha kutokea vizuri.
Huko nipandishaje kufanyaje? Nimeambiwa kwa ananiita ndo maana nikaja.
Umeambiwa na nani? Kwambia pandisha hapa tuongee vizuri, vipi kwani?
Huko sipandi.
Sasa kama huko upande huyo mzee unamuulizia, nimekuuliza kwanza unamfahamu, alafu ndio ili tuongee vizuri.
Sishakwambia namjua ndo maana nikaja hapa.
Wasikiliza. Kama huwezi kupandisha hapa chora. Sio unakuja anza kunitumbulia mimacho namuulizia mtu pandisha hapa uulize vizuri nikusikie utaki. Wa. Ndio kwa unaleta habari nyeusi.
Sasa mpaka nipande hapo ndo usikie, kwani usikii masikio au?
Unapanda upandi.
Haya bana mimi.
Watu wengine sio wanatokeaga wapi hapa? Mtoto mwenyewe mshamba kama nini.
Siri ya mtaa, hapa tuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Siri ya mtaa, siri ya mtaa, eh. Ukiwa mgeni usijifanye kuiwa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Unaona vicheko, lakini chini ya meza mambo mingi hayasemeki.
Vipi mdogo wangu, habari za mkoani?
Ah, salama dada, nashukuru Mungu umefika salama.
Umepaoneje hapa mjini?
Ah, mjini dada kwa kweli ni changamoto. Maana siku nilokuja nimekutana na jamaa na roho mbaya huyo, kanifanya vitu vya ajabu.
Pole sana mdogo wangu, hapa ni mjini, yaani inabidi uwe makini. Yaani usipokuwa makini hapa mjini utafeli sana.
Ah.
Ndiyo.
Sasa dada, jambo kubwa unaleta hapa ni jambo la Stino. Maana toka siku unipigia simu kwamba Stino haonekani na mpaka hivi leo nimefika hapa bado hajaonekana. Kwa kweli hapa mimi naingia na mashaka sana.
Ni kweli Stino hajaonekana, ila kuna tetesi nazisikia kwamba kuna watu wanamuona barabarani huko mitaani. Sasa ila mimi na imani atarudi. Tuvute tu subira mdogo wangu. Na najua taarifa za msiba mama anazo, ila tu tuwe tu wavumilivu, Stino atarudi.
Kwa kweli sasa hapo ni kumwomba Mungu tu arudi salama bila tatizo lolote, maana dunia hii sio mchezo.
Ni kweli, Mungu amfanyie wepesi. Sasa mdogo wangu, inabidi uende dukani hapo ukanunue unga, lipo hapo mbele, hata sio mbali, unaingia tu hapo, maana ukienda mbali utapotea.
Naam. Ah, hivi kuna duka hivi. Sawa sawa.
Nenda kanunue unga nusu na dagaa.
Sawa.
Sawa.
Samo. Samo. Vipi? Samo.
Vipi baba?
Ah, vipi ba mdogo?
Salama za saizi?
Safi, naona umekuja hadi huko.
Eh, naona uko busy hapa.
Ah, nipo busy hapa, unajua nipo na mafundi wangu.
Ah, basi njoo tuongee kidogo baba.
Ah, sawa.
Karibu ba mdogo.
Asante ba mdogo. Hadi hapa kwenyewe kwanza nafurahi sana ba mdogo. Kwamba ujue wewe ni mwajibikaji. Ni mpambanaji sana ba mdogo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani hapo nakushukuru sana na kujivunia pia.
Sawa sawa.
Sema ba mdogo. Mimi mwenzio bwana, kitu kilichonileta hapa kusema ukweli ba mdogo, katika kukaa kwangu nilivyokaa kote, yani kiasi kwamba wanangu siwaoni, Chomoka na mwenzake Lilian hadi sasa hivi niko peke yangu, hata mtu wa kumtuma sijui nitamtuma nani, na sijui anarudi saa ngapi wale watoto kwa kweli. Sasa ba mdogo, endapo kama ungekopo labda na mkwe mara 10, wapo hata wajukuu, nisingepata tabu kama hivi za kumtafuta mtu tena, sijui nimtume nani, niende wapi, na sehemu yenyewe ambayo kwamba inatakiwa nikapate hivyo vitu. Nimekufikiria ba mdogo ndio uweze kunisaidia. Unaomba msaada wapo kwenda kunichukulia mzigo wangu.
Basi sawa ba mdogo, nimekuelewa. Ondoa hofu. Mimi nitatoka hapa nitakufuatilia mzigo wako. Wala usijali wala nini. Alafu swala hilo la kusema kwa na mwanamke au kupata mkwe usijali. Mimi kuna mwanamke tayari nishampata.
Ha?
Sasa unashangaa nini ba mdogo?
Ni nani tena huyo?
Mwanamke wenyewe ni Masa.
Masa?
Eh.
Ah, Masa ni mtoto yule wa Bi Aisha?
Ndio huyo ba mdogo.
Ehe, hapo sasa baba. Yaani yale tuliongea kama ukikumbuka.
Ndio nakumbuka ba mdogo.
Unakumbuka eh?
Ndio.
Ndio maana wahenga walisema usimcheke mamba kabla hujavuka mto, au usitukane wakunga na uzazi ungaliko. Sasa umeona? Bi Aisha yeye yule ndo amekuwa mzaa chema leo na mwanae ndo nataka kumuoa. Sasa umeona ni jambo jema hilo.
Ni kweli ba mdogo, na ndio maana nilikwambia hivyo kwa sababu wewe unataka mkwe na mwanamke wenyewe ndio wewe Masa.
Sawa sawa. Hapo ba mdogo naona umekubali hadi sasa hivi eh?
Eh, sawa.
Basi nashukuru sana ba mdogo.
Ah, asante baba.
Haya basi mimi naomba bwana, nitaelekea nyumbani, sema utaniletea yale mazingira, inabidi uende pale uchukue mzigo uniletee. Ukishafika tu pale Ghana pale utapata mzigo utaniletea.
Basi sawa baba. Mimi nimekuelewa.
Haya, kazi njema baba.
Ah, sawa.
Siri ya mtaa, wanajua we ni mtaa huo.
Mwalimu, shikamoo.
Marhaba Glory, njoo mara moja.
Siri ya mtaa.
Habari yako?
Salama mwalimu.
Nimeona yule kijana anaitwa Sam amepita hapa, lakini kwa kumwangalia hayuko sawa.
Hayuko sawa kivipi mwalimu?
Yaani kwa sababu nimemwona amepita akiwa amebeba fagio, amebeba machupa, lakini pia hata kwenye mwili wake hayuko sawa. Je, ulishawahi kukutana naye hivi karibuni?
Ndiyo, nimekutana naye toka mimi hapa.
Ndio.
Huwa nilikuwa nakutana naye mara kwa mara. Kwani kafanyaje?
Kwa mazingira aliyopita na niliyomuona nayo hapa, namuona kama hayuko sawa. Kwa sababu amechafuka usoni, amebeba fagio, amebeba chupa, na nimejaribu kumuita hapa kama zaidi ya mara tatu, lakini hajanijibu. Na nilipoendelea kukazana kumuita, amenirushia chupa. Na baadaye akaondoka zake.
Bora hata na wewe mwalimu umejionea, kwa sababu mimi mwenyewe jana nilimkuta sehemu kalala, yani kalala kama amekufa vile. Lakini nilipomwamsha alichukua jiwe na kunikimbiza mpaka akasema mtoto anataka kuniua au nini. Kwa jinsi ninavyomuona mwalimu yule kijana itakuwa amekuwa chizi.
Upo sahihi kabisa. Hata mimi nimeligundua hilo. Kwa sababu kwa mtu wa kawaida hawezi akawa katika hali kama ile pale. Na vipi? Una muda gani tangu muone katika hali ile?
Yaani mwalimu yule kijana huwa nilikuwa naonana naye tangu alivyohamia hapa, nilikuwa nakutana naye tukafahamiana vizuri. Lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda anafanya hanijui tena. Yaani nikikutana naye sasa, mbona si vipi, nini nimekumisi? Anikumbuka. Anasema mbona sikujui? Ndio mpaka ile jana nilipomkuta amelala pale na kumwamsha aanze kunikimbiza. Wewe unaonaje? Wewe sikawa chizi mwalimu.
Ni kweli. Naweza nikapata mawasiliano ya wazazi wake labda ili nijaribu kuzungumza nao kama wanajua hali ya kijana wao.
Namba za wazazi wao mimi sina, nina ya kwake tu ambayo alinipa mwenyewe.
Sawa, sasa kama utapata wasaa naomba upite sehemu wanayoishi ili uweze kunipatia mawasiliano ya wazazi wake niweze kuwasiliana nao kwa ajili ya kuwapa hii taarifa.
Sawa mwalimu, kwa kuwa najua anapoishi nitajaribu kupitia hapo.
Sawa, nashukuru sana.
Inaanza. Mtaona macho mia, lakini hayo macho hayaongei.
Mdogo wangu, karibu mwanangu.
Asante dada.
Za huko nyumbani?
Salama, vipi wewe unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Na mama hajambo?
Mama hajambo.
Ehe, na wale kina Agnes ndio hajambo?
Hawajambo, sijui wewe.
Yaani nimehamisi.
Jamani, watakuja siku sio nyingi.
Haya, karibu sana kwenye mtaa wetu mdogo wangu, ila
Asante. Ndiyo dada.
naomba unisikilize kwa makini.
Ndiyo.
Maana ulipokuja hapa nakuomba utulie.
Ndiyo.
Tena utulie kabisa.
Sawa.
Usiwe na shughuli na mtu aina yoyote. Eti mtu umemuona tu mjui unaanza kumuuliza uliza maswali ya hapa mtaani kwetu.
Sawa.
Yaani futa. Huu mtaa wetu tunaujua wenyewe.
Ndiyo dada.
Una shida na kitu niulize mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, karibu sana.
Asante.
Ah, sasa hapa naomba tu kanunue kwanza chakula afu jioni tutajua cha kufanya.
Ndiyo. Haya, sawa dada.
Siri ya mtaa, wanajua we ni mtaa huo. Eh. Siri ya mtaa, usiulize kama hujui. Eh. Kuna wachawi, kuna vibaka na majambazi, tunawajua wenyewe. Hayakuhusu. Ukija kichwa kichwa utaumia, utaachwa juu ya vichochoro, utaachwa una lala. Dunia inazunguka, kwenu kwetu kuna usiku na mchana. We, watu wako kwenye majukumu tofauti tofauti. Siri ya mtaa, siri ya mtaa, hapa hatuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga, usiku ni wachawi. Siri ya mtaa, wanajua we ni mtaa huo. Eh. Siri ya mtaa, usiulize kama hujui. Eh. Kuna wachawi, kuna vibaka na majambazi, tunawajua wenyewe. Hayakuhusu. Ukija kichwa kichwa utaumia.